Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV, nikiwa na Huncho Saigo Saigo eh?
Sure.
Eju.
Ushakuwa chizi we.
Noma sana mzangu, mambo vipi?
Kama kama mwana.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Harakati?
Unyama.
Hongera mzee, unatisha sana.
Ah, nashukuru Mungu natisha.
Nikuona umeperform pale mzee kwa Kenny umetia balaa kubwa sana, umeondoka na kijiji.
Ya, kwa heshima.
Au sio?
Ya.
Naona una jambo hapa siku si nyingi nikaona kwenye mitandao ikitembea birthday. Hebu tupe maelekezo mzee, kuna maana najua una kijiji kingi sana natamani kushow love na wewe. Hebu wape maelekezo kidogo.
Ni kweli bwana, maelekezo ni kwa Kaoneka. Tunakutana Jumamosi kuanzia saa 2 kamili, wasanii wangu wote wa Chalinze, wa Dar es Salaam, tunaanza ku happen pale. Wageni wangu wengi wapya wanakuja pale, panaanza ku happen. Kwa hiyo cha kufanya wewe shabiki yangu nilokualika, sijakualika bado, fanya uwai ufike mapema pale Jumamosi kwa Kaoneka. Kuna balaa kubwa sana, surprise za kutosha. Humo siongei sana.
Hebu sema kama alivyosema hapa ndugu yangu Huncho Saigo anakuambiaje, wahi mapema, ukichelewa utasimama, utakosa kiti mzee. Watu ni wengi sana, vibe ni la kutosha.
Uwanja ushainama.
Uwanja ushainama. Bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe, nikutakia happy birthday na kila laheri mzee, tutaonana Jumamosi hii.
Nashukuru bro, nashukuru.
Tutakuwa pamoja, Ommy Kids tutakuwa live.
Ya, jambo ni moja tu, yani kwa Kaoneka siku hiyo ni moja tu.
Ni moja tu.
Ukienda sehemu nyingine umepotea. Nisha umepotea baba.
Noma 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 sana, noma sana. Nakubali.
Unyama bro.
Bwana, maelekezo ndio kama hayo. Fuata maelekezo kula. Mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV?
Kula asali.
Bwana, niko na master hapa ambao wote wamehudhuria katika birthday ya Ayo Kenny. Ya, bwana mambo vipi?
Kama kama mwanangu.
Niambie mzee, kutoka Chalinze mpaka huku mzee.
Mimi cha kwanza ndugu yangu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hapa kwa heshima bla zangu Pacheco Ayo Kenny.
Ndio.
Atakueleza vizuri bla zangu, tumetoka mbali sana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hivi Mr. Pacheco.
Kama kawaida.
Midundo.
Midundo baba.
Bwana, ili midundo imekuja kibahati mbaya au ilikuja kweli ile lini na midundo yenyewe?
Ah, sio kibahati mbaya kwa sababu unapomzungumzia Pacheco umezungumzia singeli na mziki mkubwa. Kwa hiyo unapomwona Pacheco ni vibe lipo.
Sasa Pacheco, midundo inapigwa tu ya singeli ama tu hata nyimbo za kawaida hizi ambazo Bongo Flava nini zinapigwa?
Ah, mimi napiga zote, hata ukiangalia hata nyimbo ambazo nimetoa hapa katikati sio singeli. Kama ile Nuna Nuna ni Afro Tempo ya Mama Amina na Chino. Ni Afro Tempo na magoma yangu ya msanii wangu Range Voice ameyafanya pia, ni sio singeli, mabongo flava, mapiano ni mengi sana.
Okay. Okay. Ndugu yangu una wasanii wengi sana. Mimi najua msanii wako ni Mama Amina tu peke yake. Kumbe una crew nzima.
Ah, nipo na Mama Amina lakini pia nipo na Range, lakini bado sijamtambulisha. Nafikiria hivi karibuni pia nitamleta.
Mwamba anaitwa nani?
Range Voice.
Lady?
Range Voice.
Range Voice.
Yeah.
Mzee, jina kakuchagulia nani mbona gumu kiasi hicho mzee wangu?
Yeah. Uongozi.
Uongozi.
Jina la
Yeah.
Au ndo Pacheco midundo?
kibiashara. Jina la kibiashara Range Voice, Range.
Range Voice.
Kama unavyojua Range mzee Cheche.
Marenji Range. Eh? No masana kila mko na maneno hapa mwaka Mnyamwezi umepoa sana.
Ah, kawaida tu mdogo.
Au sio?
Ya.
Katika crew ile ni msanii, manager ama eh?
Hapana, mimi ni DJ na ni uzao wa Pacheco Midundo.
Ah, okay, wewe ni DJ na producer.
Yaani producer pia. Ya.
Wanakuita nani?
DJ Van Quest.
Au sio? Kwenye social network unapatikana kama nani?
Kote napatikana DJ Van Quest.
Ah, tisha sana mwanangu.
Ya.
Mnyamwezi umezingatiwa sana engo hizo.
Mapema sana.
Noma sana mwanangu, kwenye mitandao wanakupataje pataje?
Range Voice kote.
Kote unapatikana kwa jina hilo moja. Noma sana. Pacheco bwana, naona uko na huyu msanii bwana, huyu ni msanii kutoka pande za Chalinze, tunafahamiana vizuri sana.
Yeah.
Pacheco, nadhani ni mara ya kwanza mimi kukutana na wewe. Lakini balaa lako ni zito, maanake mtaani kwetu sisi watu wa kanda za huko za kaskazini huko unaimbwa sana mzee wangu.
Yeah.
Hongera sana kwa mziki mzuri.
Shukrani.
Unahisi game inahitaji nini mradi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi?
Game linahitaji ubunifu lakini pia linahitaji discipline sana. Yeah.
Unalipi la kumwambia mdogo wako huyu ambaye manake tayari kwenye game ndo anazidi kukua kila kukicha?
Ah, cha kumwambia ni kwamba awe na heshima, narudia tena. Awe na discipline lakini pia awe na ubunifu wa kitofauti. Yaani asije akakubali mzee, usije ukakubali eti nyimbo kaimba sio labda Dogo Elisha, sio Voice, afu ukapita labda la biti lake au melody ukajua naye pia utakuwa kama yeye. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo awe mbunifu wa kitu chake. Ndio maana tunaona kuna wasanii wamekuwa kwa sababu wana vitu vyao. Yeah.
Kwa kila mtu umenifundisha jambo moja kwamba kila mtu anayekua anapita kwa njia yake mzee.
Yeah.
Wewe umesikia message kutoka kwa brother?
Yeah, naelewa bla zangu ana mambo mengi sana.
Unaelewa?
Sio hapa tuna chat na hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ina naomba niwatakie kila la heri, naona kushaanza kuchangamka huko. Kama mkapumzike madi maisha mengine yaweze kuendelea, lakini nashukuru sana wazee kwa interview.
Kwa heshima.
Poa poa, asante sana.